Maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanako ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu
Aha, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa salamu shehe wangu.
Kheri.
Heli kwema?
Salama tu shekhe.
Ndio.
Kama Mungu tumeonana. Nilikuwa na shida na wewe lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumeonana.
Ndio.
Pale masjidi pale upande wa imamu pale kuna gypsum mmoja imedondoka. Na kule kwa wanawake kule shekhe, mlango ule unabuluza.
Sawa. Ndio.
Sasa nilikuwa nataka uje kutathmini bei gani ili tuweze kulifanya ile zoezi.
Hiyo kazi nikisha kuja kuiona nitakupa hesabu, alafu kesho asubuhi nitakuja kuifanya.
Basi inshallah usikose, nikutakie kheri.
Basi inshallah.
Ah, inshallah. Ah, mambo ya Mwenyezi Mungu haya mwana shekhe, usinipige sana.
Wala usijali shehe wangu.
Mambo ya ajwa ajwa.
Limeisha hilo.
Ah, sawa.
Asante sana.
Ah, inshallah.
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mbona umechelewa sana? Ah, nilikuwa na kazi kidogo. Sawa, tuwai. Okay. Sijui Sheikh Ibrahim amesema na mambo mengi. Ni kweli? Basi tuwai.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula
Hebu mwangalia anavyoniangalia kwa jicho baya. Wifi, nimeamini kweli yale maneno aliyoyasema Sheikh Ibrahim kwamba huyu mtoto nyekundu anaweza kuibadilisha kuwa nyeupe.
Kabisa. Ni hatari.
Mama, mbona nilikuwa peke yangu? Wallahi tena. Nimetoka madrasa ndo naelekea nyumbani kupika daftari. Sikuwa na mtu mimi.
Tena unaapia wallahi tena kabisa kama ulikuwa huna mtu.
Kweli?
Mbona kichwa kiko wazi na shingo juu vipi? Mwezi mtukufu huu. Jasho linakutoka jembamba. Unapumulia gesi kweli?
Ilikuwa imepotea pini yangu ya kufungia ushuru.
Imepotea, ulikuwa unafanya nini mpaka inapotea? Toto wewe. Yaani kila siku wewe tu macho makavu kama hakuna ulichokifanya.
Basi mama,
Ndio mlikuwa mnakimbizana mnatuona mnakimbia. Kweli?
Yaani wifi, huyu mtoto kwa jinsi alivyo muonekano wake,
basi
mtazamo wake, huwezi kuamini haya matendo. Ukiambiwa, ningekuwa mimi mama wa kambo ningeambiwa na mnyanyasa huyu mtoto.
mama, basi mimi niache niende nikaandae daftari.
Ni heri tu toke mbele yetu, ondoka. Huna hata la kuongea.
Nenda na hizo futari zangu hata usiende kupika. Nani ukampikie futari na janaba?
Kwanza huna hata aibu. Watu wazima wanaongea, wewe ndio kwanza macho juu. Aibu huna.
Muone.
Hey, aibu huna. Macho makavu.
Wifi, nipe pole mwanamke mwenzio.
Yaani pole kweli.
Sio kwa utumbo huu. Kama kuzaa kweli nimezaa.
Yaani watu tunashuhudia kila kitu.
Yaani nimeamini maneno ya Shehe Ibrahim.
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Innal hamdalillahi wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Khairukum,
Khairukum,
mbola kwenu nyinyi,
mbora kwenu nyinyi,
man ta'allama,
man taalama,
mwenye kujifundisha, al-Qur'an, Qur'ani, wa 'allamahu, na akajifundisha hiyo Qur'ani.
mwenye kujifundisha, Al-Qur'an, Qur'ani, wa na akajifundisha hiyo Qur'an.
Ni mbora yule ambaye akajifundisha Qur'ani vizuri na kisha akawafundisha wenzake, huyo ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Haya, kuna sehemu ambayo hamjaelewa hapo?
Tumeelewa.
Haya, rudieni mwasikie sasa. Ehe.
Khairukum,
Ehe.
mbora kwenu nyinyi,
Ehe.
man taalama, mwenye kujifundisha, Al-Qur'an,
Mm. Mm. Ehe.
Qur'ani,
Ehe.
wa alamahu, na akaifundisha hiyo Qur'an.
Mm. Umesikia Sabra? Mimi hapo ndo ninapokubali. Umeona wewe ni mvivu. Hata kwenye matamshi yako wewe tofauti na Sabra. Unaweza ukasema muda mwingine nampendelea lakini wewe kiukweli kabisa hauko sawa. Una tatizo gani nyumbani? Wewe nyumbani hausomi. Sabra mwenzako atakuwa anasoma. Wewe nyumbani hausomi. Na wewe Sabra sikupe kichwa. Umeelewa? Sasa mkifika nyumbani mnajifundisha. Wewe ukifika nyumbani ujifundishi wewe. Una mambo gani nyumbani kwani?
Mama ananipa kazi nyingi, labda umuulize mama uongee naye.
Umekubali sasa baba yangu?
Nikwambie kitu ticha, mimi hata simkueleza.
Eh.
Mara nyingi hata nikienda kwao namkuta tu anaosha vyombo, kwanza sio ni muda gani unaopumzikaga.
Na basi nitaongea na kakako Aslam, nitakuja nitaongea na mama yako.
Labda tungenisaidia.
Basi mimi nimeshakuelewa. Leo tumeshamaliza hadithi. Kesho Qur'an, kesho kutwa hadithi. Tena Qur'an. Sawa sawa. Kingine sitaki kuwakumbusha. Mwambieni Salma, mwambieni Khadija, mwambieni Usna, sawa sawa. Wametega leo. Siwapigii simu. Kesho wenyewe waje. Waambie Ibrahimu anasema kesho wenyewe waje, akiwa wafuata nyumbani kwenu. Sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzidishie ufahamu, utuzidishie na elimu. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Inshallah ndio khair.
Haya, inshallah.
Inshallah.
Oh, oh. Mm. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi.